فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا.
ليس عدانا لك معجزينا.
إنا دعوناك فاستجب آمينا.
Dr. Mwinyi ameyasema hayo alipomwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika dua ya kuombea mufti, mashehe na wanazuoni ambao walikuwa na mchango mkubwa Afrika na baadaye kuiombea baraka na amani Tanzania na Afrika kwa ujumla. Dua iliyofanyika viwanja vya msikiti mkuu wa BAKWATA jijini Dar es Salaam, pamoja na kusisitiza umuhimu wa umoja na mshikamano wa taifa katika kudumisha amani na kuendeleza mafundisho ya uadilifu hasa kuanzia ngazi ya familia na jamii nzima.
Tupo katika mkusanyiko huu wa kheri kwa lengo la kuja kuwaombea msamaha mamufti, mashekhe na Waislamu wenzetu waliotangulia mbele ya haki kwa Mola wetu kutokana na kazi kubwa walioifanya wakati wa uhai wao katika kulingania mambo ya khairat ili jamii yetu iweze kuishi kwa salama na kufanikiwa hapa duniani na kesho mbele ya haki.
Aidha, Dr. Mwinyi ametoa shukrani kwa BAKWATA kwa kuandaa dua hiyo ya kuombea wanazuoni wa Afrika.
Napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na Baraza la Ulamaa kwa kuona haja ya kuandaa shughuli hii. Aidha, nawashukuru wageni wetu wote kutoka nje ya Tanzania na kutoka maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali kuja kushirikiana na wenzenu katika kufanikisha shughuli hii. Mafundisho ya dini yetu yanatufunza umuhimu wa kila mara kumwelekea Mwenyezi Mungu, ikiwa ni namna mojawapo ya kutambua uwepo wake. Kadhalika, waumini wanahimizwa kumwelekea Mola wetu kwa kumshukuru neema alizotupa, kumwomba maghfira na kumtegemea yeye kwa kila tunachokihitaji.
Naye Mufti Mkuu wa Tanzania Alhaj Sheikh Abubakar bin Zubeir akatoa historia fupi kwa baadhi ya wanazuoni waliokwisha kutangulia mbele ya haki, akiwemo Sheikh Hassan bin Ameir ambaye anatokea Zanzibar.
Hii kazi tumeanzisha sisi. Sisi hatukushuka kutoka mbinguni. Kuna watu wamefanya, kuna Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub Al-Kamazi amefanya kazi kubwa, akawatoa watu wengi, afu mtu kama huyo asahaulike. Kuna Sheikh Hassan bin Amir Shirazi, kuna gogo kama hilo, ametunga kitabu sijapata kuona sherehe nyingine, kinaitwa Madarijul Ula Sharhu Tabaraka Dhul Ula, lakini hakusoma popote katika dunia hii isipokuwa Zanzibar peke yake. Wanachuoni kama huyo, afu nyinyi muone kwamba hakuna jambo. Aliyethubutu kusema nataka kuigeuza Dar es Salaam iwe Azhar. Sasa Sheikh Hassan bin Amir Shirazi ambaye hakusoma popote nje ya nchi, amesoma hapa hapa tu Unguja. Kaburi yake utamkuta kwao ni kule Makunduchi, na yeye mwenyewe amelazwa pale Makunduchi. Anasema nataka kuigeuza Dar es Salaam iwe Azhar. Huyu ni mwanachuoni wa mchezo huyo. Alafu hakumbukwi wala watu hawana habari. Wasilatu Raja, sharhu ya Safinati Naja, na mambo mengi wanazuoni kama hao, lakini sisi wenyewe tunadharau wakati tuna watu kama hao.
Ni Muntari Ngoma wa ZBC.